Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Slaa ametaka kuwepo mpango wa uendelezaji katika eneo la kongani ya viwanda kwa maana ya Industry Park lililopo Kibaha Vijijini mkoa wa Pwani. Slaa ametoa kauli hiyo akiwa Mlandizi wakati alipokagua miundombinu ya kongani ya viwanda Kibaha mkoani Pwani, ambapo kampuni ya Kamaka Limited imewekeza kwenye eneo hilo.
Muhakikishe sasa, kwa kuwa Pwani ndio inakuwa sasa ndio industrial area kubwa ya taifa letu, tuhakikishe maeneo yote ndani ya hizi ekari 6,240 na nje nako kunaandaliwa mpango mkubwa wa uendelezaji. Hapa kuna viwanda 2002. Lazima tujue watu wanaofanya kazi hapo wataishi wapi. Lazima tujue watu wanaofanya kazi hapo watapata huduma zao za kijamii wapi, ili mwisho wa siku hapa Kamaka ama hapa Kakonko na hapa Lipunga, ukiwa ni mji wa viwanda, basi ni mji ambao unajitosheleza kwenye maeneo yote. Ili wakati hawa wakubwa wanapata kazi ya viwanda, na sisi kupitia halmashauri yetu tunafanya shughuli nyingine za kijamii na tuendelee sasa kuhamasisha watu wengine. Sio kila mwekezaji ni mwekezaji wa viwanda. Napata watu pale ofisini kwangu ni mwekezaji wa makazi, unampeleka wapi? Ukimpeleka ajenge makazi Kibamba, hakuna Mtanzania atanunua hiyo nyumba kwa sababu anaishi au anafanya kazi Dar es Salaam. Lakini kumbe kwa uwekezaji huu hapa anaweza kujenga hapa nyumba za makazi zikapata wateja kuliko hata nyumba zilizoko Dar es Salaam, kwa sababu viko viwanda 2202 ambao vina wafanyakazi hata kama ni mia mia. Unaongelea wafanyakazi sio chini ya wafanyakazi 22,000 ambao watahitaji makazi, na hao wanaweza wakapata nyumba zikawasaidia kuweza kupata maeneo ya kuishi. Na si ajabu huyo huyo atanunua kiwanja cha kiwanda hapa akanunua nyumba kwa mwekezaji wa makazi ili wafanyakazi wake waweze kufanya kazi. Na huyo mwekezaji ataenjoy sana biashara yake Tanzania. Wafanyakazi wake wanakaa karibu, wakiugua wanatibiwa karibu, watoto wao wanasoma karibu, kuliko mtu akaja hapa eneo la kiwanda, mfanyakazi wake anakaa Dar es Salaam. Gharama zote hizo zitabebwa na kiwanda na sio kazi tuliyopewa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
La mradi huu ni kuitikia wito wa serikali kuhusu sera ya kujenga viwanda, kukuza uchumi na kuleta maendeleo ya watu kupitia uwekezaji, teknolojia mpya pamoja na kuongeza fursa za kiuchumi katika uzalishaji wa ajira, pia kulinda hifadhi ya mazingira na kujenga viwanda vingi katika eneo moja na badala ya kuwa na viwanda vingi vilivyotawanyika katika maeneo mbalimbali.
Kama tumetenga maeneo kwa ajili ya viwanda, tunataka uwekezaji kwa maeneo hayo. Na watu wakipita hapa wanafikiria hichi ni kiwanda. Hii ni miundombinu imeandaliwa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda. Kwa hapa tuna ekari zaidi ya 1000 ambapo tunategemea kuja kuwa na viwanda zaidi ya 200 na ngapi? 200. Lakini katika eneo la viwanda zile huduma za msingi za viwanda zinapatikana. Hapo ukifika tunaona kuna jengo la utawala. Kwa hiyo tunategemea zile taasisi zote, BRELA, TRA, wale wote ambao watakuwa na service viwanda wana jengo lao watakuwa na.
Taarifa hiyo kutokea Kibaha mkoani Pwani, na hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.